Mwanangu, wenye dhambi vishawishi, vikejeli. Mwanangu, katu wasikushawishi bilikuli. Mwanangu sikubali. Mwanangu, sharati sikubemberembe ukakubali. Mwanangu, usiwache wakubembe kwa sali. Mwanangu, mithili yao mabembe ya fahari. Mwanangu sikubali. Mwanangu, wajeuri siwe nao ni shubiri. Mwanangu, usifuate njia zao, pita mbali. Mwanangu, ujeuri sera mbaya, pita mbali. Mwanangu sikubali. Mwanangu, waongo usiwasifu kulihali. Mwanangu, uongo ubatilifu si amali. Mwanangu, ndimi zao hazikufi, hazikifu, si manzili. Mwanangu sikubali. Mwanangu, wafisadi siwe nao, kemikali. Mwanangu, tamaa ndo utu wao, si injili. Mwanangu, wahepe kila uchao, kiakili. Mwanangu sikubali. Mwanangu, wote walio wabaya wanadhili. Mwanangu, usije ukawapea ikila hali. Mwanangu, katika hino dunia kaa mbali. Mwanangu sikubali. Maswali ni taja nafsi nini katika shairi hili. Kwa kutolea mifano, eleza mbinu za lugha zinazojitokeza katika shairi hili. Kwa mfano tunaona tashbihi pale mithili ya, kuna takriri mwanangu sikubali imerudiwa rudiwa. Pia kuna istiara wajeuri siwe nao, kwamba ni shubiri kumaanisha kwamba ni wakali. Swali la tatu, eleza dhamira ya mshairi. Nadhani kumwonya mwanawe awe na tabia njema. Swali la nne, mshairi anamwonya mwanawe dhidi ya nini? Mwanzo ni asiwe mwenye dhambi, asiwasifu waongo, asiwe na wafisadi. Eleza muundo wa shairi hili. Lina kibwagizo ambalo ni mwanangu sikubali. Lina beti sita. Alafu kibwagizo chake ni kifupi. Haya, kisha unaambiwa uandike ubeti wa nne katika lugha ya sufufu. Alafu swali la mwisho ni eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumika katika shairi. Msamiati wenyewe ni manzili, mazohali na aushi. Aushi ni maisha. Mazohali ni watu ambao hawana.